Kwenye ziara yake ya siku ya pili humu nchini Jumaa hii, Waziri Mkuu wa Ethiopia pamoja na wandani wake walizuru mradi wa uzalishaji kawi kwa mvuke huko Ol Karia mjini Naivasha, hii ikiwa ni mojawapo wa juhudi zake za kuendeleza ushirikiano wa kibiashara kwenye mataifa yote mawili, ambapo Rais Uhuru Kenyatta pia alizuru nchi hiyo mwaka juzi mintarafu kutia mwafaka wa kusambaza kawi toka nchini Ethiopia hadi kaskazini mashariki mwa Kenya.
We've had some collaboration with Ethiopia in terms of the electricity. They are connecting some parts of Kenya. Moyale is getting, we are getting electricity through Ethiopia. They are now connecting Sololo. And also we made proposals for them to connect towns along Turkana.
Mradi unaotazamiwa kukamilika kufikia mwaka 2018, huku ule wa uzalishaji kawi kwa njia ya upepo huko Turkana wa megawati 50 ukitajwa kuinua kiwango cha usambazaji kawi kaskazini mwa nchi.
As you are aware, Ethiopia also has potential, geothermal potential, and therefore the visit by His Excellency the Prime Minister is he wants to further that collaboration also in terms of the geothermal development.
Kufikia mwishoni mwa mwezi huu, idadi ya usambazaji kawi nchini inatazamiwa kuwa zaidi ya milioni 1.3, na hili kufuatia msururu huo huo kwa kipindi kijacho cha mwaka kesho kitakachoinua usambazaji kawi kwa zaidi ya asilimia 70 kwa jumla kote nchini.
As per today, the connectivity is 1.2 million from 1st July to 24th of June. This morning I checked is 1.2. Our target was 1 million. So we've gone beyond that. We are now 1.2, and then in the remaining few days we should hit 1.3.
Huku hayo yakijiri, tayari kandarasi ya ujenzi wa kiwanda cha uzalishaji kawi kwa mvuke cha tano huko Ol Karia ishatiwa saini kupitia ufadhili wa yeni bilioni 5 na shirika la maendeleo la kimataifa la Japan JICA.
Already we've gotten funding through JICA.
Olkaria 5, We have already signed 45 billion Japanese yen.
We have signed. We signed the financial agreement. Yes.
Willy Njiru, QTV, Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru.